Hizi ni baadhi ya update ambazo zimefanyika na kampuni ya Meta. Meta ni kampuni ambayo inamiliki app kama zaidi ya 5 bila shaka, ambazo ni app ambazo mara nyingi tunazitumia kila siku, ikiwemo moja maarufu kabisa ya Instagram. So Meta kupitia Facebook, Instagram, WhatsApp, Thread, kuna update kadhaa ambazo wao wamezileta. Ni nzuri kwa kibiashara, ni nzuri pia katika matumizi yetu kila siku, lakini ziko nyingi, but leo nataka nizungumzie ambazo ni common na ni kubwa ambazo zitaleta mabadiliko makubwa. Naanza na moja ya WhatsApp ambayo hiyo sasa ndo maswali yamekuwa mengi sana. Nini maana ya WhatsApp channels? Alright? WhatsApp channels ni nini na ina kazi gani? Alright. WhatsApp channels ni namna ya kuwa karibu na watu wetu. Unajua hakuna kipindi kirahisi cha kuwa karibu na watu wetu kama kipindi hichi hapa. Kupitia WhatsApp channel, mtu anakuwa hana haja ya kuwa na namba yako ya simu, yeye anakuwa tu anaenda kwenye WhatsApp, ana search katika channel Duka Huru, itakuja pale, atakuwa anapata update zako kama kawaida. So WhatsApp channel ni zimekuja maalum kwa kusaidia brand ku keep up na watu wao, kuwasaidia ku update watu wao, kuwa karibu nao kila siku. So hiyo ni moja ya update ambayo ni kubwa imeletwa na Meta ambao wameintroduce katika WhatsApp zao. Yes, kuna baadhi ya nchi imeshaanza ku roll out na kuna nchi ambazo bado imechelewa, na kuna sehemu ambazo wataweza kutumia na kuna sehemu ambazo bado hawataweza kutumia. Hiyo ni update number 1. Lakini update nyingine kubwa ambayo imeletwa na Meta ni hii ya kuwa na multiple accounts. Zamani ilikuwa kwenye Facebook hauwezi kuwa na akaunti mbili umezitengeneza kupitia app moja. Sasa hivi wanaweza kutengeneza akaunti mbili kwenye pitia Facebook akaunti moja. Option hii tuliona kwenye Instagram. Unaweza kuwa na Instagram akaunti 4 au 3 ziko kwenye app moja. Sasa wameleta kwenye Thread, wameleta kwenye Facebook. Sasa the good thing is wameleta pia kwenye WhatsApp. Unaweza kwenye WhatsApp sasa hivi ukawa na akaunti mbili kwenye WhatsApp. Unachofanya una switch tu zile akaunti zinatokea. Lakini kuna update nyingine imekuja nzuri ambayo hii ni update inamruhusu mtumiaji wa Thread, application ya Thread ya Meta, unaingia na kusearch, una search user account za watu. Una search user account za watu kupitia kwenye Thread. Zamani ilikuwa uwezi, zamani ilikuwa lazima umjue yule mtu na uwe umemfollow kwenye Instagram ndio utamuona kwenye Thread. So sasa hivi unaweza kwenda kwenye Thread na ukasearch yule mtu, ukasearch username yake na ukampata. So hiyo ni update mojawapo. Lakini pia kuna update nyingine imekuja, Reels hizi za Instagram. Kupitia Reels za Instagram kuna button inakuwa pale, unaweza kumfollow mtu. Zamani ilikuwa ukiona reel ya mtu alafu ukipenda account ni lazima uende kwenye ile account ya yule mtu ndio unaweza kumfollow. Lakini sasa hivi kupitia reels za Instagram pale pale ukiona reel ya mtu umependa, unaweza kuna button ya kufollow. So kama kwenye Instagram unapitia zile reels za watu, ukiona ukitaka umependa account na content zake una follow pale pale. Hiyo pia ni moja ya update nyingine iliyoletwa na Meta. Lakini katika update nyingine imeletwa na Meta ni ile ya kuziona zile thread kwenye upande wa Instagram. Sasa hivi ukiwa ndani ya Instagram utaona zile threads. Threads ni kama Twitter ya Instagram. Utaona zile threads zinatokea katika Instagram. Hiyo ni moja pia ya update. Chap chap tena kwenye update nyingine ni ya blue tick subscription. Sasa hivi unaweza ukalipia blue tick hata bila kutumia majina yako. Unajua wakati imekuja kulipia blue tick ilikuwa lazima uweke majina yako sahihi ili kitambulisho chako kitumike ki verify wewe. So sasa hivi unaweza bila kutumia majina yako ukawa unatumia majina ya kampuni tu au majina ya taasisi yako au ya biashara yako ya kampuni yako na ukalipia blue tick ya Instagram. Lakini ya yote 9 10 kuhusu AI, artificial intelligence ndani ya Facebook, Instagram na WhatsApp. Sasa hivi wameleta uwezo wa kutumia AI ndani ya Instagram. Nitakuja siku moja nitachambua matumizi ya AI, lakini hizi tu ni baadhi ya update ambazo nimeziona, nikasema nikuletee mwanafamilia wa Duka Huru ili ukikutana nazo isikushangaze. Mambo ni mengi yanabadilika kila siku, lakini hizi ni chache. Niambie update nyingine ambayo umeiona kupitia Instagram au Facebook au WhatsApp. Alafu kama kuna sehemu ambako nimeacha, I'll just go back nitaelezea. Lakini moja kama haitoshi, kuna comment za watu ambazo zimewekwa, maswali yameulizwa, so nitaenda nitapitia comment moja moja na nitaijibu comment moja moja na nitapost video hapa kama nilivyoahidi. Lazima nifanye hivyo, so lazima nitekeleze. Na nataka nikuone hapa the next video, please let me see you here the next video. Duka Huru hapa. Let's all win, we out. Peace.